CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mtazamaji wa CHUM TV, leo tupo katika ukumbi wa Golden Tulip ambapo leo ZATUC imekuja kufanya mafunzo ambayo yanawakilisha vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC, ambapo leo tunazungumza na wafanyakazi mbalimbali, lakini pia na viongozi wao ambao wanawapatia elimu hiyo. Jina langu ni Subira Salum.
Kwa lengo kubwa ni kuwaelimisha wafahamu kwanza wajibu wao, vipi wanaweza kuwapata wanachama zaidi, na vipi wanaweza kuwasaidia wanachama wao katika mambo tofauti, hasa yanayohusu mambo ya vyama vya wafanyakazi. Pili, mimi ningewanasihi tu ndugu zangu wa vyama vya wafanyakazi wasiogope kufanya kazi hizi, kwa sababu ni wajibu wao. Kuna vyombo rasmi vinawalinda ikiwemo sheria, na uhai hasa wa taasisi za wafanyakazi, uhai wao ni kuwa na wanachama wengi zaidi. Kwa hivyo, pamoja na vikwazo tutakokutana nao, bado wasiogope, waandikishe wanachama zaidi ili vyama vyao vikue, lakini na uwezo wa vyama vyao utakuwa mkubwa zaidi.
Wafanyakazi wajiunge katika vyama, kwa sababu nguvu ya wafanyakazi ni kujiunga kwenye vyama. Serikali na upande wake, waajiri na upande wake, na sisi kwa upande wetu. Kujiunga pamoja ndio nguvu zetu, kwa sababu wafanyakazi ndio kundi lisilo na nguvu. Serikali ina mamlaka, waajiri wana fedha na rasilimali, sisi tuna nguvu zetu na ujuzi wetu. Kwa hiyo nguvu yetu ni umoja, nguvu ya mnyonge siku zote ni umoja, na kila tukijiunga tulio wengi ndio tunapata nguvu kudai haki zetu katika maeneo ya kazi.
Wafanyakazi wataelewa namna bora ya kuitumia ile sheria ya haki yao ya kujiunga katika vyama na kwamba kuna faida gani katika kujiunga kwao. Hili likifanyika vizuri, naamini wafanyakazi wote watabaki wako vizuri katika kujiunga na vyama vyao vya wafanyakazi. Zipo katika kufanya kazi hizi changamoto chache ambazo zinakabili, kwa mfano baadhi ya wafanyakazi kuto kuzielewa vizuri hizi haki ambazo zipo kisheria kwenye mikataba na kwenye zile katiba zetu. Lakini wapo pia baadhi ya waajiri ambao inaonekana na wao ama kwa kuto kuzielewa zile sheria na mikataba au kwa kuzipuuza, inaweza ikaleta shida kidogo. Wanafanya kazi wanataka kujiunga na vyama, lakini kuna baadhi ya waajiri wakawa kama ni kikwazo hivi. Lakini naamini hakuna kinachoshindikana. Kwa mfano, kama ikipatikana yale majadiliano ya pamoja kati ya wafanyakazi na waajiri, kila kitu kinaweza kikakaa sawa sawa. Na hizo haki pia zipo, kwa mfano hizo collective bargaining agreement hizi zikifanyika, basi zitapatikana haki na fursa za wafanyakazi kujiunga pamoja na kubaki vizuri katika vyama vyao. Haya ni matumaini yetu, na naamini tukitoka hapa tutakuwa tumeiva zaidi sisi tuliopata, lakini hata viongozi wetu ambao tumewabakisha huko katika kanda zetu na matawi, kwa kuwapa haya ambayo tumeyapata, nadhani kila kiongozi wa chama cha wafanyakazi na mwanachama mwenyewe anaweza kuwa ni sehemu ya mhamasishaji.
Katika siku ya leo, katika mafunzo ambayo nimeyapata na ambayo nitaenda kuyafanyia kazi, ni swala zima kwanza la kumhamasisha mfanyakazi ili aweze kujiunga na chama, lakini pia kubwa ambalo limenifurahisha kujua namna gani mapato yanapatikana kwa kazi ambazo zinafanana. Lazima tujue kazi ambazo zinafanana mishahara yao au mapato yao yawe sawa. Changamoto ambayo inaipata wafanyakazi na ikasababisha mpaka ikafikia kuwa wanashindwa kupeleka ujumbe, kwanza wanakuwa ni waoga, wanakuwa na hofu, lakini pia kukosa kujiamini. Ukiwa hujiamini pahala popote huwezi kufikisha ujumbe wa aina yoyote. Kwa hiyo tunatakiwa kama wafanyakazi tujiamini ili tuweze kufikisha ujumbe kwa wenzetu ambao hawana zile taarifa. Na ushauri ambao tunawapa wafanyakazi ili waweze kufikisha ujumbe sehemu husika, kwanza wasiwe waoga, wawe wenye kujiamini, kwa sababu utakapojiamini unakuwa unafikisha ujumbe kwa rahisi. Lakini utapokuwa mwoga huwezi kufikisha ujumbe wa aina yoyote, utakuwa na hata ile akili yako pia itakuwa inadumaa, itakuwa imefika pale pale, haiwezi kupiga hatua nyingine. Kwa hiyo naomba wafanyakazi wawe wepesi katika kufikisha ujumbe na kuondosha hofu katika shughuli zao za kazi.